Tesi mbili mwanangu.
Nipo kwenye moja ya maskani maeneo ya Miembeni hapa Unguja. Nimekutana na kijana Mohamed Nasibu ambaye zaidi ya miaka 15 anatumia dawa za kulevya. Anatueleza jinsi alivyojiingiza katika matumizi ya dawa hizi za kulevya.
Maana kwa kufupi utoto ndio unaendesha bangi. Bangi ilikuwa na aina steam. Inabidi tuanze, tumeambiwa kuna mshikaji alituambia dawa umeingia dawa hiyo ukivuta tu saa 12 unakaa unasinzia tu, basi sisi tuko na raha sana tu, kumbe tumepotewa. Kisa hivi tunajuta, nataka nitoke, nashindwa kutoka.
Na familia inakutazamaje sasa hivi?
Sasa hivi familia, sasa hivi najuta, familia inanitenga. Na mwanzo ilikuwa ni mind kisha, sasa hivi inanitenga, basi mwenyewe kichwa kinaniuma, sijui nifanye nini. Mjuzi Mungu kanijalia, kwa sababu kazi yangu ya mikono najisi napata hela, lakini unga ndio umeniharibia.
Yeah. Na ulikuwa unafanya kazi gani ya mikono?
Napiga welding, nakata tu nywele, nashona viatu. Hata sometimes ikiingia sijui feni sijui nini, kwa sababu kichwa changu utundu najua mengi tu, lakini sasa hivi nashindwa, nataka nitulie, nashindwa.
Labda kuna vijana wanatoka huko kwa kwenda sober house, wewe unachoona kinakukwaza ni nini?
Najisi nikienda sober naweza nikatulia, lakini naona so issue. Wakati nimeanza mimi nataka nikoma hivi hivi kiubaga ubaga, situmii dawa, sitaki kwenda sober.
Mwanamuziki wa rap Zanzibar anayetambulika kwa jina la TRP King ambaye anaishi mtaa mmoja na Mohamed Nasibu anatueleza vile anavyomuona kijana huyu mtaani.
Kwa mfano kama alipata ajali ya jicho kwanza, alisingiziwa watu wizi na alikuwa hana kawaida wizi yule mtu. Sasa kwa sababu unapokula madawa utaonekana wewe ni mwizi tu unapotumia drugs. So ni vitu vingi sana vinapelekea kwa watu sometimes kutokuacha ile madawa sana na kwa hivyo. Kwa hiyo kumbukumbu zangu mimi nakumbuka yule mtu alikuwa sio vile, kwa anajihusisha sana na viatu, anashona shona viatu, ana skills nyingi, ananyoa watu nywele, sawa, anafanya electrician works. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye mwenyewe tu alikuwa kaa na kujielewa.
Hali ya kutengwa kijana au kushushwa heshima na jamii baada ya kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya ilimkumba pia kijana Mohamed Ali wa maeneo ya Michenzani. Anatueleza ni vipi familia yake ilichoka kuishi naye na kumkimbia.
Wife kidogo alikuwa yuko pamoja na mimi, lakini mwisho ndo alishindwa, sio kutokana na kila siku anakuja nasikia complain.
Madha jala toka asubuhi.
Tuliondoka maskani hapa na kupanda ngazi za jumba namba 3 kwenda kumuona baba mzazi wa Mohamed.
Aliwe, huyo mtu hapa anataka kuzungumza na wewe kidogo.
Asalamu alaykum. Salamu. Asante. Wewe ni mzazi, unaona labda kuna athari gani familia imepata toka labda kuwa anatumia?
Umenitia umaskini. Nilikuwa na motukari nimeuza, nilikuwa na maboti nimeuza. Nyumba ya makuti nilikuwa nataka kutia panga kushanya mabati. Mabati naona yapo, nikamwita fundi akafanya simenti, nikamtayarisha kila kitu. Siku moja akaja kuyajenga. Kujenga ikafika nusu tu, ndio nyuma kumbe mabati yote yameibiwa. Nilikuwa sijui kwamba kweli anavuta tu faini kwa askari. Ndipo kuja kuisha kujua tu nikamwachilia mbali.
Wala hujafikiria tena kuja kurejesha kumtibu?
Sio, mimi sina haja nao, muda anaendelea kula unga sina haja nao.
Ni wazi kwamba dawa za kulevya ni adui namba moja katika jamii ya Watanzania. Kila mmoja ana jukumu la kupambana na uingizwaji wa dawa hizi. Kijana kataa, asema sitaki kuwa tegemezi wa dawa za kulevya.